Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Majina yangu ninaitwa Dorcas Joseph, mkurugenzi wa bendi ya Ever Winners. Nipende kumshukuru Mungu Baba mbingu na nchi kwa neema. Amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametutunza. Niko hapa kuzungumza. Dhumuni langu ambalo nakwenda kulizungumza ni kuhusu mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja. Kwanza kabisa ninasikitika sana. Ninasikitika kwetu sisi wa Kristo, mwenzetu ameingia kwenye changamoto kama ile, lakini sisi wenyewe tena tunampondea. Komenti nyingi tunakutana nazo, kila aina, kila mtu analojisikia kuongea. Na kitu kingine, watumishi wa Mungu, jamani, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, kila mtu anaongea la kwake kabisa. Wakristo tupo wepesi wa kuhukumu, tunahukumu mengi mengi sana, lakini mimi niko nje kabisa na wenzangu. Ninapenda tu kujua, lakini pia nilikuwa naomba tudhibitishiwe. Martha Mwaipaja, kuna watumishi wamesema kwamba alienda kufanya huduma Kongo, kafanya huduma Kenya, lakini najua amefanya huduma sehemu nyingi, mpaka sehemu zingine tumekutana, tumefanya naye huduma. Tunaomba watutumie picha kula alikoenda akafanya huduma, lakini akafanya uchafu kama ule, waziweke picha sasa. Tulikuwa tunaomba picha ya Kongo, watuthibitishie kuwa aliingia chumbani akafanya uchafu, lakini bado akaendelea na huduma. Walimuona amefanya uchafu, wakamwacha, akaendelea na huduma. Ninaamini mpaka mkutano uliisha, kwa sababu tulikuwa hatujasikia, tulikuwa hatujui. Yameibuka haya ya familia, ndo na wao wakapata sehemu ya kuongea. Mimi nilichokuwa naomba tu Watanzania wenzangu, lakini pia dunia nzima, wale ambao walimuona Martha akifanya uchafu kama ule na Joan, watume picha basi tuone. Wale ambao wameona, yani hicho ndo kinanisikitisha mimi. Wale ambao walimuona Martha Mwaipaja mtumishi wa Mungu anafanya uchafu kama ule, watuthibitishie, watume picha tuzione, kuliko hizi picha tunazoziona tu ambazo hazieleweki. Tunataka tuone picha halali ambazo wanafanya. Mimi sina mengi sana, zaidi tu sana ninachoomba Wakristo wenzangu waenda mbinguni, ambao tunatarajia kabisa kumlaki mwana wa Mungu, ambao kabisa tunaamini mioyo yetu kwamba Yesu aliteswa msalabani kwa ajili yetu. Tusiwe wepesi wa kuongea, tumfate Martha tukazungumze naye, tumfate mama tuwakutanishe, kuliko kuongea yasiyoeleweka tusiyoyajua. Mwenye kutoa hukumu ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Mungu